Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika madhabahu hii ya Biblia Times na kushukuru Mungu kwa neema zako zote ambazo amenijalia. Asante kwa wingi wa huruma zako, kwa baraka zote. Nami ninashukuru kwa yoyote yule ambaye yuko tayari sasa kujifunza maarifa haya ya kimungu. Na leo ningezungumzia zaka yenye matunda, zaka yenye matunda, zaka ambayo huzaa matokeo chanya. Amina. Na nimewahi kuzungumza pia nyuma kuhusiana na sadaka ambayo inaweza ikakusaidia. Lakini leo tutazungumzia zaka. Yesu hakuishia tu kuzungumzia sadaka. Yesu pia alizungumzia zaka. Okay? Lakini kuna baadhi ya watu ambao wanapinga kuhusiana na jambo hili. Na leo ngoja tuangalie kuhusiana na mtazamo wa Yesu kuhusiana na zaka. Ukisoma ile Luka 11:42 kwenye Biblia hii ya Swahili Union Version, okay? Ambapo walikaa Tanzania na Wakenya wakatoa tafsiri. Luka 11:42 inasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha ya pili. Unaweza ukagundua hapa Yesu anasema mwishoni hapa, iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila ya kuyaacha hayo ya pili. Ya kwanza ni yapi? Ya kwanza anazungumzia mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga. Sawa? Hayo ndo ya kwanza. Ya pili ni yapi? Ni mambo ya adili na upendo wa Mungu. Amina. So sehemu ya kwanza Mungu anazungumzia zaka. Sehemu ya pili Mungu anazungumzia adili na upendo wa Mungu. Si kama tunaelewana mpaka hapa. Yaani sehemu ya kwanza anazungumzia zaka, sehemu ya pili anazungumzia matunda ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. So sehemu ya kwanza ni zaka, sehemu ya pili ni matunda ya Roho Mtakatifu, ambapo adili na upendo ni sehemu ya matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa adili ni nini? Adili ni maadili, ni virtues kwa Kiingereza wanaita virtues. So ni maadili ambayo yanahusisha maadili ya kiroho, maadili ya utu, maadili ya kiroho. Yaani nazungumzia virtues, nazungumzia mambo yote ambayo tunaweza tukayaweka upande wa Mungu, kwa sababu tunafahamu Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu. Amina. Sawa? Mungu wetu ni adili. So maadili yote mazuri yanajulikana kama adili, lakini pia kuna upendo wa Mungu. Amina. Na jambo la kwanza ni zaka, jambo la pili ni adili na upendo, ni matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa Yesu anakuja kumalizia hapa chini, anasema iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Iliwapasa. Kumbe tunapaswa kuyafanya hayo ya kwanza, lakini sawa. So Yesu anatukumbusha kwamba hakika tunapaswa kutoa zaka makanisani. Na lakini hiyo zaka ili iweze kuwa na matunda, ili hiyo zaka iweze kuwa na mafanikio, sawa, lazima haya ya pili tusiyaache. Kumbe tukitoa zaka na tukayaacha ya pili, maana yake ni kwamba hakuna matunda katika zaka hiyo. Huwezi ukatoa zaka alafu huna upendo wa Mungu na ukategemea huyu Mungu apokee. Utapata faida moja ya utii tu, kwamba amri ya Mungu ni pamoja na kutoa zaka, kumtolea yeye. Amekuamuru mtolee. Amina. Na wale Wakatoliki, hiyo ni amri ya kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Wakatoliki, hii ni amri ya nini? Ya kanisa, kwa sababu kuna amri za Mungu alafu kuna amri za kanisa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So hii ni amri ya kanisa ambao pia Wakatoliki wote hukumbushwa kuhusiana na kutoa zaka au fungu la kumi. Amina. Na ukisoma kwenye amri za kanisa, ile amri ya 5 inasema saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Amina. So utakuwa umetii tu ile amri ya kutoa zaka. Sawa?
ili wasaidie wale watumishi wa Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu anahitaji upige hatua ya pili. Amina. Na hiyo ni kufanya kama ambavyo anaamuru ili uweze kupata baraka. Ukisoma Malaki utanielewa, Malaki 3:10 na kuendelea. Amina. Unaweza ukaenda kusoma kwenye Biblia yako. So zaka yetu ili iweze kuwa zaka yenye matunda pia, tusiende tu, kwa sababu hata kama utatoa hiyo 1 ya 10 kwamba 300,000 utatoa 30,000, bado kuna vitu unavihitaji. Amina. Na hivyo vitu ni pamoja na adili na upendo wa Mungu. Na hivi vitu uvipati nje ya Roho Mtakatifu, unless otherwise vitakuwa feki. Always nasema. Ndio maana hakuna mafanikio ya kweli nje ya Mungu, hakuna upendo wa kweli, hakuna chochote cha kweli nje ya Mungu, hakuna upendo wa kweli nje ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hao ni matunda ya Roho Mtakatifu. Unless otherwise mtaigiziana tu, hakuna maadili. Kumbuka nikiwa mwanafunzi preform tulikuwa na somo linaitwa maadili mema, preform 1, maadili mema. So bila maadili mema hata dunia yetu haiwezi kawa hivi. Amina. Bila kuwa na upendo hatuwezi tukaishi salama. Hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Kwanza upendo kati yako na Mungu. Remember, sheria kuu ni upendo. Yesu anasema umpende Mungu wako kama nafsi yako, kama moyo wako, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Sisi tumeelewana mpaka hapo? And etc. Lakini pia umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Ukikizi hivyo vitu viwili, alafu ukawa pia mtu wa maadili mema, maanake hata zaka yako itapokelewa. Kwa sababu amesema Yesu mwenyewe, iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, iliwapasa kutoa zaka, lakini bila kuacha hayo ya pili.